Yu wapi? Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapofika hapa kuleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa vitu ama taarifa ambazo ndugu anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa jina naitwa Habibu Mbwana Salmu Liuguya, naishi kata ya Tuangoma, mtaa wa Goroka B, wilaya ya Temeke. Nimepotelewa na mtoto Sandra Habibu Mbwana ambaye ni mwanangu, ana umri wa miaka 15. Amepotea tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Jinsi alivyopotea, alitoka nyumbani kwa kuelekea shuleni. Alivaa nguo ya rangi ya krimu na mtandio rangi ya damu ya mzee. Kwa yeyote atakayemuona apige namba simu ya kwangu 0652 59 74 32 au 0683 33 24 01 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote cha karibu.
Kwa majina naitwa Gertrude John Ngombale, naishi Mbagala Charambe Mponda. Nimepotelewa na baba yangu, anaitwa John Fidelis Ngombale, umri wake ni miaka 71, anaishi Mbagala Sabasaba. Ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Amepotea tangia tarehe 9 mwezi wa 7 2024 asubuhi saa 12:30. Alisema kwamba anataka kwenda kanisani. Tangu siku hiyo mpaka sasa hajapatikana. Yeyote atakayemuona apige simu namba 0717 075225 au aripoti kituo chochote cha polisi kilichokuwa karibu naye.
Licha ya kipindi hiki kuwaletea taarifa za watu waliopotea, pia wapo wanaokutwa katika maeneo mbalimbali ambao hawafahamu mahali walipotoka.
Mimi naitwa Margaret Gregory Babili, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kileleni, kata ya Kitangiri. Alhamisi iliyopita majira kama ya saa 2 usiku hivi nililetewa mtoto. Tulikuwa tumekaa na jirani yangu, basi tumejitahidi sana kwa kweli, tumetangaza misikitini, makanisani, lakini mpaka sasa hatujaweza kufanikisha kuwaona ndugu zake na huyu mtoto. Tumefika hadi kituo cha polisi Kirumba, walitupatia maelekezo ambayo kwa kweli imekuwa ngumu kwetu. Mtoto anaitwa Francisca Faustini, ametokea Katesh Manyara, huko ndio kwao. Hapa alikuwa amekuja kwa huyo mama yake mdogo anayeitwa Rebeka Marko au Rahel Marko. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anaowafahamu hao watu awasiliane na mimi kwa namba zifuatazo. Namba ya kwanza ni 0755 280 249. Namba nyingine ni 0756 62 36 45.
Kutoka mkoa wa Manyara Diloda. Huko hivi nimekuja kwa mama mdogo wangu, kwa mamangu mdogo nije nimsaidie kazi. Siku ya Alhamisi tukaja huku mnadani, nachagua viatu tukapotezana hapo. Kwa sasa nataka kufanya namna yoyote niungane na wazazi wangu. Babangu anaitwa Faustine, mamangu anaitwa Petrolina Nade Margwe. Natoka mkoa wa Manyara Diloda.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha Yu Wapi kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.